Wilaya Songwe tumefanya kikao cha tathmini ya elimu ambacho kimewahusisha wadau mbalimbali wa elimu katika wilaya yetu ya Songwe. Wilaya Songwe tumeendelea kufanya vizuri mwaka hadi mwaka katika mitihani mbalimbali iliyofanyika ya kitaifa. Nazungumzia mitihani ya kidato cha nne, kidato cha pili, darasa la saba, lakini pia na kidato cha sita. Mafanikio ambayo tunayaona kila wakati watoto wetu wanapofanya mitihani ni jitihada kubwa zinazofanywa na halmashauri ya wilaya ya Songwe na viongozi wa wilaya ya Songwe kwa kushirikiana na wananchi. Nyie mmeshuhudia leo jambo tulilolifanya pamoja na kujadili kwa maana ya kufanya tathmini ya matokeo ya mitihani mbalimbali iliyofanyika, lakini tumekuwa na utaratibu wa mara kwa mara wa kutoa zawadi. Leo tumetoa zawadi kwa walimu waliofanya vizuri, kwa shule zilizofanya vizuri, lakini kwa viongozi wa kata waliofanya vizuri kwenye mitihani yao na shule zao. Mmeona mwalimu aliyefanya vizuri kwenye somo la chemistry amepewa pikipiki ya zaidi ya shilingi milioni 3.5. Mmeshuhudia walimu wakuu waliofanya vizuri kwenye shule zao wamepewa photocopy machines. Walimu wengi waliofanya vizuri kwenye masomo yao wamepewa laptop za kisasa kabisa. Hii inachochea ari kwa walimu wetu, kwa wakuu wa shule, lakini pia hata kwa watendaji wanaowasimamia walimu wetu kufuatilia kwenye shule zetu namna walimu wetu wanavyofundishwa, lakini kubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba watoto wetu wanakula chakula bora shuleni. Naomba nitumie nafasi hii kumshukuru na kumpongeza sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu kwenye eneo la miundombinu amefanya mambo makubwa sana katika wilaya yetu ya Songwe. Kwa kipindi cha miaka 4 ya uongozi wake ametuletea zaidi ya shilingi bilioni 40, fedha ambazo zimeendelea kujenga miundombinu ya shule. Nazungumzia madarasa, nazungumzia mabwalo, nazungumzia mabweni ya wanafunzi. Nimewasisitiza viongozi wa halmashauri kwamba sasa tunatoka kwenye vikao vya tathmini kila mwaka, tunataka kuwa na kongamano la wadau wa elimu kila mwaka. Tutafanya tathmini ya kina ya mwaka tulioumaliza kuelekea mwaka mwingine unaoanza, lakini tutajadili changamoto mbalimbali zinazowakumba walimu wetu, wanafunzi pamoja na viongozi wanaosimamia sekta ya elimu katika ngazi za vijiji, ngazi za vitongoji, ngazi za kata pamoja na tarafa katika wilaya yetu ya Songwe.